Nilishinda kiatu cha dhahabu kutokana na juhudi zangu binafsi pamoja na ushirikiano kutoka kwa wachezaji wenzangu. Nina imani kama ushirikiano huo nitaendelea kuupata msimu huu, bila shaka nitaibuka kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Hii ni nukuu kutoka kwa Said BAHANUZ. Kwa muda mfupi tu alipojiunga na Yanga mwaka 2012 kutoka kwenye mashamba ya miwa huko Turiani, Morogoro, alithibitisha ubora wake mkubwa wa kufumania nyavu na kuwa kipenzi cha mashabiki wengi. Alikuwa ni mmoja kati ya washambuliaji waliojipatia umaarufu mkubwa kupitia michuano ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki, yaani Kombe la Kagame, iliyofanyika hapa nchini, kwani aliibuka kuwa mfungaji bora katika michuano hiyo baada ya kutupia kambani magoli 6 na yeye kuchukua kiatu cha dhahabu. Nyota iliwaka kwake na aligeuka kuwa mfalme ndani ya Yanga, ambapo kila sehemu waendapo habari kubwa ilikuwa yeye. Hata kikosi kilipokwenda nchini Rwanda kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo, Said BAHANUZ alikuwa gumzo kubwa. Lakini sifa zake na umaarufu wake haukuwa kitu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mechi 26 zilishindwa kumpa heshima striker huyo, kwani alijikuta akiambulia goli moja pekee la mkwaju wa penalti alilowafunga watani wao wa jadi klabu ya soka ya Simba. Goli hilo likawa la mwisho kwake na hakuweza kufunga tena hadi ligi inamalizika. Iliwashangaza wadau wengi wa soka na kila mmoja kuzungumza lake, kwani matarajio yalikuwa makubwa sana juu yake. Mwamba Said BAHANUZ aliamua kutimkia Polisi Morogoro kwa mkopo, akiwa na lengo la kujiweka fiti ili kurudisha ubora wake wa awali, lakini jinamizi baya lilizidi kumtanda mpaka kupotea kwenye ramani ya soka. Said BAHANUZ ni mmoja kati ya washambuliaji mahiri kuwahi kuwashuhudia kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, japo alishindwa kulipa fadhila ya imani yetu kwake. Imeandikwa na Simon Rugegera. Niliyekusomea naitwa Dennis Nono.